Ya Makueni, sehemu kubwa ya biashara katika eneo hili zimesalia kufungwa kutokana na taharuki ya maandamano ya vijana hawa wa Gen Z. Imesalia kufungwa miji mingine hapa katika kaunti ya Makueni, tukizungumzia katika mji wa Wote, sehemu ya Emali ambayo ni barabara kuu ya Mombasa kutoka Nairobi. Na ningelipenda nizungumze na vijana hawa watueleze kwa nini wamejitokeza katika barabara siku ya leo na ni kipi ambacho labda wanataka kuzungumza na kuwasiliana na vijana wengine ambao wapo katika sehemu mbalimbali katika taifa hili la Kenya. Tuungane na wewe utueleza kama kijana, kwa nini siku ya leo mmejitokeza hapa kwa barabara?
Comrades power! Gen Z power! Mimi kama kijana naitwa Chief General Commander aka Kapapa. Niko hapa Kibwezi leo kwa sababu kuna vijana wetu, mmoja alikuwa anaitwa Dennis na yule mwingine alikuwa Alex. Walipigwa risasi hii Kibwezi na askari ambao walionekana kila pahali, lakini mpaka leo hao wazazi wanalia, na sisi kwa sababu Kenya party leader alisema ya kwamba leo tutakuwa kila pahali. Tuko hapa Kibwezi kuonyesha party leader wa Ukambani kwamba tuko naye na tuko nyuma yake. Gen Z power! Tunalilia serikali na tuililili, tunaambia Gen Z power! Gen Z power! Tunaambia serikali hatuogopi na tunasema ni one term, one term, one term. Shukrani.
Safi, hebu nizungumze na wewe kama kijana, kwa nini umejitokeza hapa siku ya leo na matakwa yako ni yapi?
Watu wa Kibwezi oye! Watu wa Kibwezi oye! Hakuna kupotea. Iko hivi, the problem is the president. The problem is the president. Tude Genje. Sasa iko hivi, tufanye hivi, tunataka tu
Half term.
wazi. The problem is the president.
Safi, tueleze kama kijana, wakati ambapo mnajitokeza kwa barabara siku ya leo, ni kipi ambacho mnataka kiingia katika masikio ya viongozi na serikali?
My name is James Musyoka, aka Augustus Dombi, and I'd like our leaders, mostly our president, our MPs, and all those people who are on top of in the leadership. I want them to feed us our justice. As you know, last year we lost our Gen Zs, we lost our heroes, and we are here seeking their justice for those who lost their lives. Wale ambao walipoteza maisha yao, kina Rex Masai, kina Alex, kina Dennis wa hapa Kibwezi, and then we have the abducted who were never seen. We have Mbisi from Thange, hajawahi onekana, tunamuhitaji.
Yes.
Whether alive or dead, we need Mbisi, we need our justice, and again, and again, and again, they must stop stealing from our money. They must stop looting our money. They must stop looting our money.
Wakati ambapo tunamalizia, tueleze kama kijana, utueleze ukienda kwa barabara, labda mnataka ujumbe gani?
Wananchi oye! Wakenya oye! Wakenya oye! To me, today I'm on the streets, all along and across the streets of Kenya, and in specific, Kibwezi. And I want to state with fear of victimization or fear of contradiction that we are tired of this government.
We are tired.
In addition, we are remembering the first anniversary of the killing of the Gen Z who were set off using live bullets. In addition, the president came out and apologized. We don't know if the apology was genuine, but after that, we saw that Ajwang was killed, was abducted, was arrested from Homa Bay to Central Police. After that, a blogger who stated, who planned the timetable of the Maandamano already is disappearing. We want to be explained why. What is triggering our anger is because the government is not listening to the Kenyans. Let them listen to us. Democracy belongs to us.
Safi, safi. Tueleze unasikiaje kama kijana wakati ambapo viongozi waliokuwa wanawatetea wengi wao wako ndani ya serikali?
Ya kwanza, hatufurahii chenye inaendelea Kenya sahii, kwa sababu we cannot have a Kenya where the police that should defend us are the ones that are taking part in killing its citizens. This is a government that is eating its own people. And because I don't have much to say, I want to demonstrate things in action. I just have to say that Ruto cannot go for even a full term. We need a half term for Ruto. Half term.
Safi, ni matakwa ya vijana hawa katika kaunti ya Makueni.
We are needed.
Tutazidi kufuatilia hali katika miji mingine. Kutoka hapa, mimi naitwa Philip Ndunda, hadi kwako studio.
Philip Ngumo huyo.
Mwenyewe haswa.
Makueni.
Mtazamaji, huyo ndo Philip Ngumo kutoka kaunti ya Makueni akitupa taswira ya hali halisi katika eneo hilo. Tumeona vijana ambao wamejitokeza hivi sasa wakifanya maandamano na kuzungumza na wanahabari, na vilevile mtazamaji, kwenye kiwambo chako unaona kwamba tunakupa picha za moja kwa moja kutoka maeneo mengine, kaunti ya Kisii hali ilivyo, tumeona hali ilivyokuwa katika maeneo ya Elgeyo Marakwet, na tunaendelea mtazamaji kuhakikisha unayapata yote kadri tu yanapozidi kuchipuka kutoka maeneo hayo ili uzidi kumakinika. Na awali ulisema kwamba tuko tayari na shughuli nzima zinaanza, wageni wetu washafika, yani mambo live, sio?
Ndio. Mambo live, na ni vizuri sana kuangalia.